بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi pamoja na watazamaji wanaofuatilia vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa kutazama juu ya haki za binadamu kwa ujumla. Katika kipindi kilichopita tulitazama haki ya kuishi, pia tukatazama juu ya haki ya usalama wa maisha, tukatazama vile vile juu ya haki ya kuheshimu usafi wa wanawake au utoharifu wao, na vile vile tukatazama juu ya haki ya kupata mahitaji ya lazima ya maisha, na tukatazama juu ya haki ya uhuru wa kila mtu. Na tukaona katika hili tukatazama kwa kina kidogo juu ya swala zima la utumwa, na tukatazama mtazamo wa Uislamu juu ya biashara ya utumwa, na hatimaye tukaona kwamba kumbe Uislamu ulikuwa unapiga vita utumwa. Na kwa bahati tunaweza tukakamilisha eneo hilo kwa kusema baadhi ya adhabu zinazotokana na makosa wanaofanya Waislamu, moja ya adhabu yake ya kwanza ni kumwacha mtumwa huru. Yako makosa mengi anafanya mtu binafsi, lakini anapewa adhabu yake, faini yake, mwache mtumwa huru. Ziko kadhaa ambazo tuliziangalia wakati tulipokuwa tunaangalia juu ya funga ya Ramadhani. Kwa hiyo leo tumeangalia mpaka tukaona kwamba kumbe Uislamu uliweka hayo yote na watu waliachiwa huru wengi waliokuwa ni watumwa. Wako wa maswahaba wengi leo wanatajika, lakini asili yao kimsingi walikuwa ni watumwa, lakini walioachiwa huru, wengine kwa kununuliwa na masahaba wengine na kumwacha huru kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda vizuri. Katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya haki ya uadilifu katika hukumu, rights to justice. Kila mtu katika Uislamu bila kujali dini yake, rangi yake, taifa lake, uraia wake na kadhalika, anastahiki kuhukumiwa kwa uadilifu. Na haya ni maelekezo ya Uislamu katika sura ya 5 aya ya 8. Mwenyezi Mungu analielekeza hapa aliposema, enyi mlioamini, kuweni wasimamizi wa haki kwa ajili ya Allah, muwe mkitoa shahada au ushahidi kwa uadilifu, wala kuchukiana na watu kusikupelekeeni kutowafanyia uadilifu. Na pia katika aya nyingine sura ya 4 aya 135 Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamia uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Allah, ijapokuwa juu ya nafsi zenu au juu ya wazazi wenu au juu ya jamaa zenu, akiwa tajiri au maskini, Allah anawastahikia zaidi. Basi msifuate matamanio mkaacha kufanya uadilifu. Na kama mkipotoka katika ushahidi au mkijitenga na kushuhudia, Allah atakuadhibuni, na Allah anazo habari za yote mnayoyatenda. Kwa hiyo aya hizi zinamkemea Muislamu kuhakikisha kwamba anafanya uadilifu katika hukumu. Kwa hiyo bila kujali cheo chake, anatakiwa mbele ya Uislamu, watu hawa wanatakiwa wafanyiwe uadilifu. Nyingine ni haki ya usawa. Uislamu hauruhusu ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kitaifa, ubaguzi wa kirangi, ubaguzi wa kihadhi na kiuchumi na kadhalika. Baguzi zote hizi Uislamu umezipiga vita. Kwa nini? Katika sura ya 49 aya ya 13 Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu na sio mkejeliane. Na aya hiyo inaendelea kwa kuongeza kwamba hakika aheshimiwa sana miongoni mwenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule amchaye Allah zaidi katika ninyi. Kwa yakini Allah ni mjuzi na ana habari za yote mnawatenda. Na katika aya nyingine katika sura 53 aya 32 Mwenyezi Mungu anasema, basi msizitakase nafsi zenu, yeye Allah anamjua sana aliyetakasika.
Kwa hiyo wote hapa inaonyesha katika hii kwamba wote tuko sawa katika sheria, hakuna aliye bora zaidi ya mwingine, na ni vyema tukaunganisha haki hizi tano tulizombili tulizotaja pamoja na zilizopita pamoja na haki za raia katika dola ya Kiislamu. Kuna haja ya kuzungumzia dola ya Kiislamu, na wengi wanaogopa katika dini hii, dunia hii, kwamba dola ya Kiislamu ikisimama basi watu watachinjwa ovyo ovyo. Si kweli. Haya hatukuyashuhudia katika historia, wala ukisoma Qur'ani haionyeshi hivyo. Hebu tuangalie baadhi ya haki za raia katika Uislamu. Katika dola ya Kiislamu kuna Waislamu na wasio Waislamu. Waislamu ndio wenye dola yao na wasio Waislamu wanaitwa dhimmi. Ni watu ambao sio Waislamu lakini wanaishi katika dola ya Kiislamu. Jambo la kwanza katika haki zao ni kwamba haki ya kuendesha maisha binafsi maadamu haendi kinyume na utaratibu wa kibinadamu. Kwa hiyo hata si Muislamu hatalazimishwa kwenda msikitini, hatalazimishwa kufunga maadamu yeye ni hayo ni mambo ya kibinafsi, wanaruhusiwa kuendelea na maisha yao. Lakini nyingine ni haki ya uhuru wa kutoa maoni na kuamrisha mema, na wawepo katika ninyi. Hapa hii ni haki ya wale Waislamu kwamba na wawepo katika ninyi wale wanaolingania kheri na wanaoamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio watakaotengenekewa mambo yao. Hii ni sura ya 3 aya 104. Lakini jingine ni kwamba haki ya uhuru wa kufuata dini ya yoyote anayotaka. Katika dola ya Kiislamu hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anayemkufuru taghut na kumwamini Allah, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichovunjika. Hii ni sura ya pili ya 156 kwamba watu wako huru kufuata dini yoyote wanaotaka. Lakini jingine ni kwamba katika kulingania watu, Mwenyezi Mungu ameelekeza kwamba lazima mawaidha hayo ni mazuri, sio ya kutukana tukana, kama ambavyo amesema katika sura 16 aya 125 kwamba watu waitwe katika dini kwa mawaidha mazuri, sio kwa mambo mengine. Kwa hiyo katika haki ya kuabudu, Mwenyezi Mungu anasema wala msiwatukane wale wanaoabudu kinyume na Allah, wasije wakamtukana Allah kwa jeuri zao bila kujua. Namna hiyo tumewapambia kila watu vitendo vyao, kisha marejeo yatakuwa kwa Mola wao, naye atawaambia yote waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema wale ambao hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, msiwatukane miungu yao, wao watarudisha kumtukana Mwenyezi Mungu wa haki. Kama vile tuliona kwamba mtu asitukane wazazi wa wengine, watamtukana mzazi wao. Vivyo hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwamba msiwatukane wale wanaoabudu kinyume na Allah, wasije wakamtukana Allah kwa jeuri zao bila kujua. Namna hivyo tumewapambia kila mtu vitendo vyao, kisha marejeo yatakuwa kwa Mola wao, naye atawaambia yote waliokuwa wakiyatenda. Hii ni sura 6 aya 108. Na jingine Mwenyezi Mungu anatahadharisha, anasema wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni tunaiamini yaliyoteremshwa kwenu na yaliyoteremshwa kwetu, na Mungu wetu na Mungu wenu, nasi ni wenye kunyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Waambieni hivyo maneno mazuri ndio ambayo Mwenyezi Mungu anaelekeza hilo. Lakini jingine ni haki ya kuwashtaki viongozi wakuu wa dola. Katika dola ya Kiislamu pia ni haki kuwashtaki viongozi wakuu wa dola. Wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo raia anaweza kufungua mashtaka kwa kiongozi yoyote, hata kwa rais. Lakini katika baadhi ya dola ambazo si za Kiislamu utakuta kuna watu wana kinga maalum, eti wao hawashtakiwi, eti wao hawakosei. Si kweli, katika Uislamu haiko hivyo. Kwa mfano hapa tunaleta mfano hai ambapo bwana mmoja alileta mashtaka dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar amesema, kwa macho yangu nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akijilipizia kisasi dhidi yake mwenyewe katika vita vya Badri, wakati Mtume alipokuwa akinyoosha mistari ya jeshi la Waislamu, alilipiga tumbo la askari mmoja kwa bahati mbaya. Yule askari akalalamika akasema, Mtume, umeniumiza na fimbo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, samahani sana, unaweza kulipiza kisasi kwa kunifanyia kitendo hicho hicho nilichokufanyia. Yule askari akatoka mbele na kulibusu tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo alikuwa anataka kuonyesha kwamba naweza nikalipiza kisasi, na Mtume akasema, lipiza, ni haki yako, kwa sababu nimekukosea na wewe unaona nimekukosea, lipiza.
kama vile ambavyo nimekukosea. Kwa hiyo Uislamu haujali kwamba huyu ni nani, lakini tarehe inaonyesha wengi wa viongozi wamejapo badala ya kutumia nguvu wameweza kutumia haki yao ya viongozi wakuu wa dola. Kwa mfano, wakati wa Khalifa Ali bin Abi Talib alipoteza kitu chake akakikuta kwa Myahudi. Alipokikuta kwa Myahudi akashtaki kwa kadhi, bwana, nimeshtaki kitu changu kimeibiwa na nimekuta kwa Myahudi. Myahudi akasema basi njoo hapa. Sema hiki cha nani? Myahudi akasema cha kwangu. Ali akasema na mimi cha kwangu. Akaambiwa leta ushahidi wako ikiwa unasema kweli Ali. Ali akawa hana alama anayoikumbuka ya kitu chake. Akasema sina alama kwa kweli, sikumbuki chochote. Myahudi akaambiwa chukua kitu chako. Kumbuka huyu ni kiongozi wa dola, lakini Myahudi akapewa kitu ambacho si chake, lakini kwa kuwa Saidina Ali hakuwa na ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba ni chake, akapewa Myahudi. Anakwenda mbele, anatafakari, akarudi akasema kweli hii ni dini ya haki, kwa sababu ningetegemea kama ni kiongozi angelazimisha na sheria ingelazimisha kwamba kiongozi apewe haki, lakini nimepewa mimi, kweli hii ni dini ya haki. Akasilimu na akafuata Uislamu. Kwa hiyo kuna haki ya kuwashtaki viongozi wakuu na bado inasikilizwa. Haki ya mwisho ni haki ya maadui katika vita, yani mateka ya vita. Vita halali vya Kiislamu ni vya aina mbili tu. Aina ya kwanza ni kupigana na wavamizi ili kuondosha uvamizi wao, na vita ya pili ni kupigana kuondosha udhalimu. Wakishadhibitiwa wahurumiwe na wasifanyiwe ukatili. Mfano, wapewe chakula bora kama alichoweza kupatikana, kinachoweza kupatikana. Umateka sio jambo la kudumu, bali mwisho wapewe uhuru waende zao na shughuli zao. Qur'ani sura 47 aya ya 4 inasema, basi mnapokutana vitani na wale waliokufuru, wapigeni katika shingo zao wafe mara moja, mpaka mkiwashinda sana, hapo wafungeni hali ya kuwa ni mateka. Tena waachieni kwa hisani waende zao kwao au kwa kujikomboa. Hiyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaelekeza hapo. Kwa hiyo ukiangalia hapo, maana yake anayoelekeza Mwenyezi Mungu ni mambo matatu: ama kulipa kiasi cha pesa ili wajikomboe, au kubadilishana na mateka Waislamu waliokamatwa na adui, au kutakiwa wafanye jambo fulani lenye manufaa kwa ajili ya jamii ya Waislamu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza kafanyika kuhusiana na vitu vya kivita. Walipe pesa wajikomboe, wabadilishane mateka Waislamu na wale wengine wajikomboe, na jingine ni afanye jambo fulani, apewe kazi fulani aifanye ambayo itanufaisha jamii ya Kiislamu. Kwa mfano, katika vita vya Badri, baadhi yao walijikomboa kwa kuwafundisha Waislamu 10 kusoma na kuandika. Walipojifunza na kuwajua wale kusoma na kuandika, wakaachiwa huru. Lakini jingine la kuangalia la mwisho ni kuangalia juu ya mateka wanawake na masuria. Nini maana ya mateka wanawake? Mateka wanawake maana yake ni mjakazi. Mjakazi maana yake ni mtumwa mwanamke. Katika wale watumwa, tukisema mtumwa, mtumwa wa kike anaitwa mjakazi. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa suria. Suria ni mjakazi aliyefanywa kuwa mke wa bwana wake, kwamba yeye kimsingi ni mtumwa mwanamke, lakini akafanywa pia kwamba ni mke wa yule bwana wake. Kwa hiyo haya maneno tutakapokuwa tunatumia inabidi tuyatazame vizuri. Kwa hiyo wanawake hawa wanapotoka vitani ili kutofanyiwa ukatili, Uislamu umeruhusu yafuatayo. Kuna baadhi ya wanawake wanakwenda kwenye vita kwa ajili ya kusaidia vita. Hata kwa upande wa Uislamu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wanawake walikwenda vitani, na upande wa adui pia vile vile kuna wanawake walikwenda vitani. Sasa wanaweza wakatekwa hao. Wakitekwa, Uislamu unaagiza nini? Kwanza anasema wachukuliwe na waishi na waume waliokwenda vitani, na uhusiano wao huo ni ule wa ndoa. Tofauti na ndoa ya kawaida ni kuwa ridhaa ya mke ni lazima, lakini hii anaambia utaishi na fulani, huyu atakuwa mume wako. Basi hana namna, amekamatwa vitani. Jambo la pili, hakuna haja ya magereza kuwaweka mateka. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na magereza, watumwa wote wa kike na wa kiume walikuwa wanakaa kwenye majumba ya watu. Jambo la tatu ni huondosha fitna ya ufuska na ukahaba kwa kumpa mtu mmoja wa kuishi naye kama mume wake. Kwa hiyo mwanamke huyu aliyetekwa hawezi kwenda kule na kule na kuzunguka, bali anahesabika kama ni mke wa fulani. Hivyo kutokana na jambo hilo, wanawake hao walikuwa wanafaidika mambo makuu matatu. Kwanza, kupata maskani ya kuishi; pili, mahitaji yake ya kawaida na ya kimwili; na tatu, atakuwa amehifadhika na hawezi kuguswa na mtu yeyote Au kushambuliwa, kwa sababu tayari anajulikana kwamba yeye ni mtu wa nani. Kwa hiyo hadi hapa tutakuwa tumemaliza juu ya haki katika dola ya Kiislamu kama ambavyo tulikuwa tumezungumzia, na kipindi chetu kijacho tutaanza kuangalia mada mbalimbali za kidato cha nne. Hadi kipindi hicho tutakapoangalia juu ya fani ya fiqhi kidato cha nne, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.